Kwa jina naitwa Dr. Kess kutoka JOACK Company Limited. Leo niko na wataalamu wangu hapa, tunataka tuzungumzie kidogo kuhusiana na habari ya minyoo especially kwa mbuzi na kondoo. Wakulima wengi wamekuwa wakifanya tiba kinga, yani prophylaxis treatment kwa kutumia dawa mbalimbali za minyoo kwa kuwatibia wanyama wao, au madaktari wengi wamekuwa wakifanya hivyo kwa kuwatibia wanyama ili kupambana na hatari ya minyoo. Lakini wengi wanawapa wanyama wao dawa za minyoo ila bila kufuatilia kwamba hizo dawa zimefanya kazi au hazijafanya kazi, lakini tu inafanyika routinely kama kawaida. Sasa leo nataka nizungumzie kuhusiana na kitu kimoja kinachoitwa FAMACHA. FAMACHA huu ni mfumo ambao au utaratibu ambao unatumika kuchunguza uwepo wa minyoo kwa mbuzi na kondoo. Lakini hii FAMACHA inatumia nini? Ni tunasema ni scoring system. Ukisema scoring system ni mfumo ambao unatumika kwa ajili ya kuscore. Una score kwa maana kwamba una score kwa kutoa alama. FAMACHA inatumika kuchunguza uwepo wa minyoo kwa mbuzi, especially minyoo ambayo inaitwa ni Haemonchus contortus. Hii ni specifically kwa Haemonchus contortus, sio kwa minyoo yote. Lakini kwa nini Haemonchus contortus? Haemonchus contortus au barber worms au barber pole worms, hawa minyoo ni hatari, wanaishi kwenye tumbo la mbuzi na kondoo. They are living in the stomach. Nematodes, hawa ni roundworms. Jike mmoja anaweza kutaga mpaka mayai 10,000. Very dangerous worms kwa sababu wananyonya damu za wanyama na wanasababisha upungufu wa damu kwa wanyama especially au mbuzi na kondoo. Na kwa sababu hiyo sasa, mnyama anapokuwa anemic au anapokuwa na damu ni hatari sana kufa, especially akutana na magonjwa mengine. Na kwa mantiki hiyo sasa, kwa sababu mnyama anakuwa na hiyo changamoto ya kupungukiwa damu ambayo imesababishwa na Haemonchus contortus, akipata magonjwa mengine nyemelezi anaweza akafa. Na kwenye shamba ambalo limekuwa affected na Haemonchus contortus, maana yake unaweza ukakuta almost no kids no lambs, yani hakuna kondoo mdogo wala mbuzi mdogo, wengi wanakufa kwa sababu hawa minyoo ni very dangerous. Sasa kama wataalamu tunapokuwa tunaenda kutoa tiba kwa wanyama mbalimbali kama hao, ni muhimu kuhakikisha kwamba zile tiba unazozifanya kuzifuatilia kama zimefanya kazi vizuri. Kwa nini lazima tufuatilie? Kwa sababu minyoo ina tabia moja ya kutengeneza resistance kwa dawa mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukawapa dawa za minyoo lakini wasipate dawa za minyoo, wasiweze ile minyoo haiwezi ikashindwa kufa kule tumboni. Kwa hiyo unatakiwa uweze kufuatilia kuona kwamba nimetoa dawa za minyoo zimesaidia kwa kiasi gani. Lakini inawezekana dawa za minyoo ni nzuri zinasaidia, lakini kuna issue za recontamination. Unakuta wanyama bado mara kwa mara wanaendelea kupata infection. Kwa hiyo hii FAMACHA scoring system inatusaidia sisi kukagua kundi la wanyama kuona kwamba wana hali gani kuhusiana na habari ya infection ambayo unalinganisha na Haemonchus contortus. Hii FAMACHA scoring card unaweza kuiscore kwa alama 5. Na huwa tunaangalia mucous membrane, yani kwenye jicho, sehemu ya jicho. Hii inaangalia level of anemia, yani kiwango cha damu kilichopungua kwenye mwili, yani kuangalia una damu kiasi gani, kiwango cha damu kipo kiasi gani. Kwa hiyo hii ndio maana inaitwa FAMACHA scoring cards. Kwa hiyo ina almost nani tano. Ina almost box tano. Box ya kwanza ina ni almost pink ambayo inasema ni no treatment. Manake kwa wanyama ambao watakuwa wameonyesha kwamba ni pink, manake no need of treatment. How we do it, tunafanya kwa namna hii. Unakuwa unamchukua mbuzi wako, una pindua ile mucous membrane, then unachukua FAMACHA card, you are trying to compare kwamba hii rangi inalingana na hii mucous membrane kwa kiasi gani. Kwa hiyo unagundua kwamba kuna wanyama ambao they are in good condition, so no need for treatment, so you cannot repeat for deworming. Lakini questionable, consider treatment, maana rudia dawa za minyoo. Lakini poor treatment inakuwa ni pale red, pale white, na paper white au typical white, it indicate anemia, inaonyesha uwepo wa anemia, upungufu wa damu. Kwa hiyo unatakiwa uchukue hatua haraka sana. Hii FAMACHA scoring card au FAMACHA scoring system inatusaidia sisi Kujua wanyama wapi warudiwe dawa za minyoo, wanyama wapi wasirudiwe dawa za minyoo. Lakini vile vile FAMACHA scoring card inatusaidia kujua kwamba dawa hizi tulizotumia zimesaidia kwa kiasi gani. Vile vile FAMACHA scoring card inatusaidia vile vile kujua kwamba je, mazingira yetu haya ni hatarishi kiasi gani kwa hawa minyoo. Kwa sababu unaona unafanya dawa za minyoo, dawa nzuri, wana recover kwa muda fulani, lakini ndani ya muda mfupi unakuta wamerudia dawa za minyoo. Kwa hiyo inaonekana hapo mkulima anatakiwa abadilishe miundombinu yake ya kiutendaji ili kupambana na habari hii ya minyoo. Lakini minyoo sio vifo tu. Minyoo dalili yake kubwa ni kupunguza ukuaji, si ndio? Kwa hiyo minyoo mingine inaweza kusababisha kifo, lakini unakuta taratibu ukuaji unakuwa unapungua. Lakini low of milk production vile vile kwenye baadhi ya mashamba inapungua. Kwa hiyo tatizo la minyoo unaweza usiweze kulinotice kwa haraka, kwa sababu halionyeshi dalili mbaya sana kupita kiasi mpaka mkulima akachukua hatua. Lakini unapochukua hatua za tahadhari mapema na kufuata taratibu sahihi, zinakuhakikishia wewe matokeo, na ndio hapo sasa tunapoenda kuleta mabadiliko. Kama nilivyokuwa na ambapo kama kauli mbiu ya kampuni yetu, tuna utaratibu tofauti wa kuwafikia wakulima na kuwahudumia wakulima ambao tunaita ni JOAC Smart Approach. Smart Approach ni kwamba tunawekeza nguvu zaidi katika kumbadilisha mkulima kwanza aelewe vitu mbalimbali, alafu habari ya dawa inakuja mwishoni, kwa sababu dawa peke yake haiwezi kutosheleza, si ndio? Ina maana unapotumia mseto tumia na chandarua. Sasa wewe unatumia mseto na hutumii chandarua, sasa hiyo mara kwa mara utakuwa unaumwa malaria. Sasa sisi tunachofundisha ni kwamba we need to have a very different approach from the common approach. That's why we call it a JOAC smart approach. Smart approach is because it's different from the common approach, from the normal approach. Sio kama kawaida. Hii ni tofauti na kawaida ili mambo yaweze kuwa mazuri. Kwa hiyo wataalamu ambao wanatoka kwenye kampuni hii tunategemea utendaji wao na utaratibu wao uwe tofauti, na hata mtu ashangae aseme kweli leo nimepata kitu cha tofauti, lakini chenye tija, kwa sababu wakulima tukubaliane ni watu vile vile wamesoma, wana akili timamu. Kwa hiyo sio unachofanya wewe tu ndio sawa sawa, naye ana uwezo wa kutengeneza logic akagundua kwamba wewe ni mtaalamu, una uzuri wa kiasi gani na au huwezi kumsaidia kwa kiasi gani. Kwa hiyo sisi kama wataalamu lazima tusimame kwenye misingi ili tuendelee, twende na standards ili ziweze kutusaidia, si ndio? Kwa hiyo FAMACHA scoring ni very important. Mnapotembea kwenye mashamba ya mbuzi, hii nitagawa kwa kila mfanyakazi wa kampuni, lazima ana hii kadi moja. Hii inatumika kuenda ku assess presence ya Haemonchus contortus only. It only used in Haemonchus contortus infection, na sio kwa minyoo mingine yote. Haemonchus ni nematodes, roundworms, si ndio? Hatari sana, very dangerous. Nadhani kwa leo tutaishia hapa, lakini tuna mambo mengi mazuri. Wakulima wasiache kututafuta kwa sababu tuna mambo mengi mazuri ambayo kwa namna moja ama nyingine atawasaidia. Atawasaidia kwa sababu gani? Kwa sababu kwa muda mrefu tumefanya kazi za mifugo, lakini tumegundua kwamba tunatakiwa tuje na approach ya tofauti ili kuweza kuleta tija na matokeo.